Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwamba yani amekubaliana maneno ya Hussein Machozi kwamba hapo kipindi cha nyuma sana Diamond alishagawahi kurushiwa machupa mimkojo manini, watu wakasema kwamba huyu ni ALIKIBA bwana na timu yake bwana ndio walioenda kumfanyia nini, kumfanyia fujo.
Hussein Machozi Mafujo,
So akasema kwamba Juma Lokole akaja akaandika kwamba sisi uwaga hatujibu kwa ubaya, manake huyu moja kwa moja akawa ameelewa kwamba kumbe bwana ALIKIBA alikuwa anamtupia, alikuwa anamfanyizia mchongo huyu mwamba mpaka anatupiwa mikojo, anatupiwa nini, unajua zile.
vitu vya ajabu ajabu. Okay.
So anasema kwamba waga hatujibu kwa ubaya, ila Mungu ndiye anayejibu kila siku. Alibadili mbayana imemuumbua. Anasema kwamba tumewaacha mbali, sio saizi yao tena, maisha wacha yaendelee, tumewasamehe. Wa kwanza hapa anasema kwamba show ilikuwa Maisha kama ipo ipo tu, ilikuwa Maisha Club au sio?
Okay. Maisha Club
Kuna sasa kwamba huyo Hussein ana wivu sana na ALIKIBA. Anasema kwamba aliojiwa kipindi Mondi anamchambaga ALIKIBA kila kukicha, mziki wake wenyewe umeshunda, ataacha kuchukia Kiba ambaye wakati hatumii nguvu na anavuma na waka hachuji. Huyu anamaanisha nini? Hivi hawa ni Watanzania au kabila gani hawa?
anavuma na au ni Kiswahili, lakini Kiswahili ambacho kinaandikwa kwa mkato, Kiswahili mbinyo.
Ila sema huku Instagram manake mtu yoyote hata umesoma hujasoma.
Unaingia yeyote tu, yaani bado ujue comment kwenye kwa master. Alafu
Anasema kwamba aliyekupandisha Mungu kamwe hawezi aliyekupandisha Mungu kamwe hamkishushi.
hakushushi.
Anasema kwamba endeleeni kutafuta watu wenye waliofeli maisha wampondee Kiba.
Lakini
Huyu kwa haraka haraka anamaanisha nini huyu?
yaani huyo atakuwa anasema kwamba Hussein Machozi kwanza yeye moja kwa moja anahisi hiyo interview ni ya zamani. Umeona? Anahisi hiyo interview ni ya zamani ya Hussein Machozi, lakini hiyo sio ya zamani, ni ina kama siku mbili tatu. Manake ni juzi tu kaja hapa Tanzania na ameweza kufanya interview, anaweza kuongea, amekumbushia vitu vya zamani lakini. Na alafu kitu kingine yeye anahisi kwamba anataka kusema kwamba kitu kingine ajue kwamba Hussein Machozi alisema kabisa yeye kwenye interview kuisikiliza yote, anasema kwamba mshikaji wake ALIKIBA ni mshikaji wake sana. Umeona? Yaani ALIKIBA ni rafiki yake. Anasema mimi sitaki kuwa mnafiki, mimi sina ushikaji na Diamond. Mimi mshikaji wangu ni nani? Ni ALIKIBA kitambo sana.
Kwa hiyo hapa anadhania kwamba Hussein Machozi anampondea Kiba apate promo kwa Mondi, sio?
Ya Hussein Machozi labda anampondea ALIKIBA, Apate promo si upande wa pili.
Kuna yupo mwingine anasema kwamba jamani, mbona leo niko mpweke hivi? Huyu naona ni mtangaza biashara.
Okay.
Anasema kwamba hilo pigo mlilopigwa na Kiba limewachoma, mnafufua yaliyozikwa. Hehe.
Da.
Sasa kwamba Juma we naye, kwani wewe naye ni msanii? Kakojoe ulale huko.
Maana inaonekana Juma Lokole ndo kasimama kama Diamond.
Tumewasamehe.
Tumewasamee sisi waga tuna nini nini hatulipizi.
Sisi tuko mbali sana. Sio size yenu.
Tumeshapiga, tumeacha.
Kumbukiwa shabiki maana unavaa
Yaani unavaa uhusika kabisa, mimi ndo mhusika mkuu. Tayari sana.
Huyu hapa anasema kwamba kwani Omi na Kiba ni paka na panya? Ni paka na mende sasa hivi au maana siwaoni tena wakifuatana. Ila kweli eh?
Watu wanakuwa nahisi hivyo bana mara nyingi nyingi.
Huyu hapa anasema kwamba mbona wapo sawa? Kuna sasa kwamba wapo sana tu, kila mtu yuko busy tu. Kuna sasa kwamba walifanya show Zanzibar jana usiku. Achana na matapitapi haya.
Okay.
Kwa wapo sawa.
Wako sawa.
Sema ndio hivyo busy. Kila mmoja kazi.
Hata mimi nilikuwa nimekumbuka kwamba ile hata siku ile nani ya Ommy Dimpoz amezaliwa, ana kumbukumbu yake ya kuzaliwa, ALIKIBA aliweza kumposti pia na akamuishi vitu kama vile, nilikuwa nimekumbuka hicho kitu.
Huyu hapa anasema kwamba yani wewe unavyowashwashwa utadhania umekalia pilipili matakoni. Yani unatapatapa kweli kama kambale kwenye tope.
Da, hatari sana. Nani huyo? Unaambiwa Juma Lokole?
Ukikalia pilipili matakoni.
Hautulii. Yaani utakuwa yumba yumba, unatamani hata ukakae kwenye moto kama unataka ujiue zaidi.
Waga ni ugonjwa gani wanakuwa pilipili?
Ni sioga ni nini? Si manini, si wanaitaga manini? Nimesahau, nimesahau huo ugonjwa.
Okay. Kuna sasa kwamba mmeacha kwamba mmewaacha mbali, kwani wewe Juma ndio unayeimba?
Juma kasimama kama mhusika, kuna mhusika mkuu na mhusika msaidizi. Yaani yeye kasimama kwa sababu ukiangalia kasema kwamba hivi tumeshawacha mbali, tumewasamehe. Kwa maana yake ni yeye, yani Juma Lokole yeye kama msemaji. Unajua unaweza kuwa ni msemaji wa Diamond. Watu hawajui. Kwamba wewe unajua kuongea sana, basi wewe msemaji wa Insta wa Diamond.
Kuna wanasema kwamba Lokole, kumbe na wewe uko mbali. Mimi nilijua tupo hapa wote tunapiga umbea.
Mwenzetu ushatupiga gap huko mbali.
Kumbe mwenzetu uko mbali. Kwa sababu kwamba ila wewe kaka unawashwa sana na Kiba. Nyo, hebu muache wewe. Pambana na hali yako huko. Mechi zenu za mafundo huko.
Za mediocre au mashabiki wa mediocre.
Kuna sasa kwamba ila ngoja niseme tu leo siku leo anasema kwamba ila ngoja niseme tu leo siku Alikiba akija kuongea aliyofanyiwa na Diamond, asilimia kubwa ya watu humu mtamchukia Diamond. Alikiba anatumia busara sana na kifua chake kinahifadhi mengi sana. Hemu muacheni Kiba aendelee na maisha yake. Juma msalimie Chamgazi. Chamgaza.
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 Chamgaza, si Chamgaza.
Anasema kwamba kama Diamond ana roho, kama Diamond ana roho asingefika alipo. Anasema kwamba sasa hamna msanii hata mmoja aliyemfikia. Kama unabisha wewe una chuki tu, na huyo Kiba wenu ndio roho mbaya. Ndio mpaka Chidi Benz, ndio mpaka Chidi pamoja na Killy walimkimbia. Upo?
Mashabiki hao. Unajua
Alikiba hivi alisemaga kweli na mambo mazito sana ambayo
alisema kwamba na usitaki unifanye niongee vitu ambavyo watu hawavijui, maana nikisema nifunguke hakuna mtu atakayekuja kuingia kwenye show yako.
Ndio alikuwa anaenda kwenye Wasafi Festival.
Ile Diamond anasema na Ali atakuwepo. Diamond
Nimeshatuma
uongozi wangu wanafanya kazi Harmonize naye pia anaweza katoka akaja vitu Diamond bana, kwa sababu nataka tufanye hiyo ya utofauti. Kutoka na wasanii wa nje na kutoka na surprise ambao yani Diamond anapanga watu wanasema da sasa kumbe hii itakuwa ni ya bonge la show bonge nini. Kwa ndio hiyo mwisho wa siku Alikiba akasema kwamba usinifanye nje niongee vitu ambavyo sikuwahi kufikiria kuviongea, kwa maana yake huenda kuna kitu kizito ambacho kimejificha ambacho mimi na wewe, mimi na yule hatujui.
Wanajua wawili tu.
Wanajua wao wawili walikutana katika engo ipi. Mmoja anasema hivi, tunakutana nao sana wao. Wasanii wanaloga. Kwa sababu tushakutana, tunakutana kule angani, hewani. Unaenda wapi mwanangu? Mwijaku ana mambo.
Wanasema walikuta wapi?
Wanakutanaga angani, huyu kila mtu anaenda sehemu yake. Mzee ushakutana naye sasa? Tunakutana wengi tu wasanii wanaloga, wengi tu mastani, kutaja hapo jina lako zikachanganyikiwa.
Kama tukutana angani.
Tukutana angani. Kwa hiyo Mwijaku naye lazima ujikinge. Unajua mtoto wa Kigoma mimi, unafundishwa kwa nyumbani kule kama kujikinga kijana. Kwa hiyo kutana hewani alikuwa anaenda wapi? Yaani Mwijaku ana mambo hatari sana.
Tunamuuliza unaenda wapi?
Unaenda wapi? Anapungia tu mkono hapo unapita hivi yani. Akasema mambo ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Mungu fundi bwana. Kwa sababu kwamba bila ndumba bila booster Alikiba for real. Kwa sababu kwamba nguo za mtumba grade A. Huyu anatangaza biashara. Kuna message kwamba Kiba atabaki kileleni. Hatusikilizi ujinga wa mtu aliolewa. Anasema kwamba mbwa koko. Kwa sababu kwamba kila mmoja na riziki yake alopangiwa. Vidole havilingani, itakuwa kipato. Pia ipo issue haikuwa na ukweli wowote. Pia hiyo issue haikuwa na ukweli wowote. Ingekuwa kweli Kiba angekamatwa. Fitina haziishi katika dunia hii. Mtu ukiona kwamba hamuelewani, maneno ya uongo, chuki yanayo hayakosekani. Basi hilo Juma kapitia pa kusema roho mbaya hazijengi. Kwa sababu kwamba yani hapo Joeboy, Ward, Rema walichowafanyia majirani ni sawa na kutuma nauli dem aje ghetto alafu anakuja kulala na msera mwingine.
Ni hatari sana.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.